Si kwamba tunawasumbua. Kuna jambo la wokovu wa binadamu hapa linafanyika. Hebu nione ni wangapi ambao kwenye ile siku ya mwisho Yesu anapokuja kuwachukua watakatifu, anapenda na yeye asikosekane, aingie mbinguni pamoja na watakatifu. Nione mkono wako juu. Mungu awabariki sana. Sasa unajua gharama yake, unatakiwa ufanye nini ili uingie katika hilo kundi? Unatakiwa mkubali Yesu. Na ukimkubali Yesu unatakiwa uingie mahali ambapo utalelewa, utaandaliwa kwa ajili ya hiyo safari. Unatakiwa ufundishwe namna ya kutunza Sabato ambayo huko mbinguni unaenda kukutana nayo. Hakuna mahali pengine wanakofundisha namna ya kutunza Sabato isipokuwa ndani ya hii kanisa tu. Na hii kanisa imejitoa muhanga kwamba liwalo na liwe, inajua shida iliyowapata watakatifu wa zamani waliosimamia ukweli. Unajua, na inajua pia huko mbele tumesikia hapa kwamba shetani anawaendea wakuu wa nchi kuwapa mbinu kwa ajili ya hilo vita, kwa sababu hii kazi haifurahishi hata kidogo. Umesikia kwamba shetani alikasirika akaenda kufanya vita. Anafanya hata sasa, lakini hii ni ndogo sana. Hiyo kubwa kabisa aliyojiandaa nayo tunaifahamu, lakini tumejitoa muhanga kama Rais Magufuli alivyojitoa muhanga. Haleluya. Tuambie watu ukweli, wachague. Uchaguzi ni wako, lakini ukichelewesha tena, ukiahirisha, unatia huzuni, kwa sababu tunajua kitakachotokea, utapotea. Sasa nimeona mikono yenu wale wanaotaka kwenda mbinguni, sawa. Nauliza tena, wangapi kati yenu mmejiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato tayari? Mpo ndani ya basi, inua mkono. Mpo ndani ya kanisa hilo na mmeshabatizwa, nyosheni mkono. Wangapi kati yenu hamjajiunga bado na hilo kanisa, bado mko nje? Inua mkono. Aha. Nimebadilisha tena swali. Wangapi ambao mnapenda kujiunga sasa na hilo kanisa la Waadventista wa Sabato? Inua mkono mahali ulipo ili uandaliwe sasa kwa ajili ya uzima wa milele. Mungu akubariki mama. Wewe ni shujaa. Mwingine yuko pale. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Hawa wameamua kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato.
Amina.
Iko faida kubwa sana. Yale ambayo usingeweza kufundishwa kwingine utafundishwa hapa. Kwa sababu sisi hatuachi kitu chochote. Silabasi yote ya kiroho tunaifundisha kama ilivyo na tunaifanyia kazi. Unajua kuna ugumu mtu kukufundisha kitu ambacho hakifanyii kazi. Tunajua kwa nini wanashindwa kufundisha haya ambayo ni mepesi kabisa haya. Na yameandikwa pia ndani ya Biblia walizonazo. Ni kwa sababu hayafanyi. Sisi tumeanza kuyafanya, tunakufundisha na kuonyesha kwa vitendo. Sasa wale ambao wanataka kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato, ningependa watembee waje hapa mbele. Waje hapa mbele, wafanye ombi kwa ajili yao hapa. Je hapa. Je hapa. Je hapa. Wale mlio na mikono, mje hapa. Mungu akubariki baba. Mje hapa. Mungu akubariki sana. Mje hapa. Karibuni hapa. Karibuni hapa. Pastor, wapokee watu wa Mungu hao. Washike mkono watu wa Mungu. Nataka kwenda kuomba kwa ajili yenu. Nataka kwenda kuomba kwa ajili yenu. Mungu afanye kitu. Hawa wameshaamua tayari. Yaani ugumu ni kwenye kuamua tu. Ukishakuamua yale mengine yote yanakuja yenyewe tu. Yanakuja yenyewe. Na kuna yule ambaye alijitoa pia jana kwa ajili ya ubatizo, pia naomba aje mbele. Nakumbuka ni mzee wangu mmoja pale. Naomba tu tembee uje hapa mbele ujiunge na hawa tufanye maombi kwa ajili yako. Karibu sana mama. Naona naye anakuja. Karibu, karibu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Anasogea. Okay. Karibu sana mzee wangu. Sasa tunaenda kufanya maombi, tunaenda kufanya ombi. Naomba pastor uje hapa ufanye ombi kwa ajili ya hawa watu wa Mungu. Sogea tu hapa babu yangu. Sogea, sogea kwa hapa. Nisaidie baba. Furaha nalo kama mtu mmoja anapofanya maamuzi kama haya. Furaha kubwa sana. Pastor, tupatie ombi.
Tuombe.
Baba Mungu wetu mtakatifu, mfalme wa mbinguni, jioni ya leo neno lako tumelisikia tena, na kwa kweli mtumishi wako amenena tena jioni hii. Wimbo ulioimbwa na waimbaji wa kwaya hii umeshtua mioyo yetu, na wakati mwingine tumesikia miguu ikikoswa nguvu, ya kwamba wakati wa Sodoma Lutu alipiga kelele sana, lakini alikuwa kama mtu achezaye machoni pa wakwezi. Alipoambia ya kwamba Sodoma itachomwa moto, watu waliendelea kubaki kwenye uzinzi. Wakati mwingine malaika walitumia nguvu kumvuta Lutu pamoja na familia yake. Lakini jioni jua lilipoanza kuzama, hatimaye mvua kubwa ya moto ilishuka katika mji wa Sodoma. Maelfu Baba waliuawa, waliteketea, hata wale ambao hawakuwa na hatia kwa sababu ya dhambi ya Sodoma na Gomora. Lakini Nuhu akapaza sauti kwa muda wa miaka 120. Nuhu akaonekana kama mtu anayecheza machoni pa watu wa dunia, lakini bado liwarehemu. Hata safina ikajengwa. Safina ilipowekwa tayari, pamoja na wanadamu kukataa kuijenga safina, Nuhu alikwenda kuita, ingieni basi hata kama mkujenga. Watu walikula na kunywa, watu waliendelea na uzinzi wakati wa Nuhu. Nuhu alimtukana matusi, wakimwambia kwamba Mungu hawezi kugharikisha dunia. Masaa yalifika, watu wanane na wanyama wakaingia ndani ya safina. Wanadamu wenye akili walikataa, lakini Baba, Nuhu aliokolewa na watu wachache. Jioni ya leo Pastor Leta ameita tena. Wakati mwingine hata machozi yametutoka katika macho yetu, maana walimwengu hawajui giza linaloifuata dunia hivi karibuni. Asante kwa hawa waliokuja mikononi mwako. Jioni ya leo wagonge muhuri katika paji za nyuso zao, majina yao yaandikwe upya tena kwenye kitabu cha uzima. Lakini wanapofanya maamuzi yao hawa marafiki wengine wapo waliandikisha majina yao siku chache zilizopita, mahali walipo, ijapo wakuja kwenye mikutano, kumbuka majina yao katika kitabu cha uzima. Wengine wako huku, Yesu amesimama. Wakati kila jicho limefumbwa, wale ambao mioyo yao wanatamani ya kwamba huenda tangazo la leo ni la mwisho katika maisha yao, lakini kabla mlango wa rehema haujafungwa kwao, wanatamani majina yao yafungiwe ndani ya safina. Wakati kila jicho limefumbwa kwa uaminifu, wewe ambaye uko huku na ulitamani kuja na umeogopa macho ya watu, nyosha mkono wako jioni ya leo. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako ya kwamba ninatamani kabla mikutano haijaisha niwe miongoni mwa watakao kwenda kuzaliwa mara ya pili na ubatizo mkubwa wa Sabato hii ya mwisho ya mikutano. Ninatamani niwe miongoni mwa watu ambao jina langu litaandikwa upya katika kitabu cha uzima. Kama ni ombi lako, nyosha mkono jioni ya leo. Baba, asante, asante. Angalia watu wako wamenyosha mkono. Tafadhali Baba, tunakusihi jioni ya leo, andika majina yao katika kitabu cha uzima. Samehe dhambi zao, samehe mapungufu yao, wakaribishe nyumbani jioni ya leo. Majina yao yaandikwe upya katika kitabu cha uzima. Yuko mama nyumbani analia, anatamani aje kwenye mikutano, amezuiliwa. Ninaomba jioni ya leo, kumbuka jina lake katika kitabu cha uzima. Shusha mikono yako rafiki. Wale ambao wamekuja hapa ni wagonjwa, ninakuomba Yesu, na yale majina na yale maombi Yaliyoandikwa kwenye makaratasi yakawekwa kwenye boksi la maombi. Wako watu ambao wameandika, wengine ni wagonjwa, wengine Yesu wana matatizo katika familia zao, wengine Yesu wana vyeti mikononi mwao, wanataraji kwenda kufanyiwa operation hivi karibuni. Ninaomba jioni ya leo vile vidonda na mahali ambapo wanahitaji kwenda kufanyiwa operation, kabla hawajaenda kufanyiwa operation hiyo, ule mkono wa Yesu Kristo ukaguse mahitaji yao. Vidonda vikakauke katika jina la Yesu. Mahali palipo na shida pakakomeshwe katika jina la Yesu. Wengine Yesu wameandika majina yao, wana vyeti, wamemaliza form 6, wengine wamemaliza vyuo, wengine wana degree, wengine wana diploma, wengine wana masters, lakini imeshindikana. Jioni ya leo, ikiwa kwenye hili boksi yameandikwa maombi ya namna hiyo, mikutano inapofungwa siku ya Jumamosi, siku ya kwanza ya juma inapoanza, waitwa kwenda kufanya interview na vyeti vyao, lakini mwisho wa yote waite kazini ukawabariki. Familia zilivyo na vilio wapatie amani jioni ya leo. Familia zinazolia kwa watoto wapatie watoto jioni ya leo. Lakini wapo wachungaji wamekuwa wakiwahubiri watu kila siku, hawawaambii ukweli wako. Ninaomba jioni ya leo wapatie nafasi nao, kabla mlango wa rehema hujafungwa, wawe wamekwisha ingia ndani ya kanisa lako. Bariki Pastor Leta, bariki familia yake, patie neno tena jioni ya kesho kunena na watoto wako. Mwisho ombi letu ni hili, ikiwa ni usiku ama ni mchana, muda tusioujua, tutakaposikia vigelegele na tarumbeta ya malaika mkuu ikilia angani na wimbo wa Musa na mwana kondoo ukiimbwa na Yesu Kristo amesimama na ukija kututwaa, asiwepo miongoni mwetu aliyekuja leo atakayekosekana katika ufalme wa mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen.
Amina.